Utayashinda yana mwisho, we mama, vumilia, yeah. Jipe moyo, utayashinda yote, yana mwisho, vumilia. Ni kweli ni muda mrefu, lakini tukumbuke kwamba kila jambo lina wakati wake. Na kuna wimbo niliimba unasema, kila jambo na wakati wake, kila jambo, kila jambo, kila jambo, kila jambo na wakati wake. Kwa hiyo huu ni wakati wa Bwana kufanya kazi na mimi sasa. Kwa hiyo tutembee na nyakati na wakati wa Bwana, kwa sababu ndio wakati sahihi. Kwanza Mwanza ni nyumbani. Nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, nimesoma hapa, huduma nimeanzia hapa, yani kila kitu changu kimetokea hapa. Mwanza ni nyumbani, na Waswahili wanasema mcheza kwao hutunzwa. Kuna kitu kikubwa sana ambacho najivunia. Unajua unapofanya kazi alafu inaenda, unakuja unakutana na watu na kanua nakwambia, Flora, kuna siku nilikuwa nimekata tamaa sana na nilifikia stage ya kutaka kujiua. Na wakati huo huo wimbo ulikuwa unapigwa labda kwenye redio fulani, nikawa nasikiza tu ile nyimbo ya jipe moyo utayashinda. Anakwambia the moment nimesikia yule wimbo, nikaanza kulia machozi, nilikuwa nataka nijiue, nikakumbuka mambo mengi, nikaachana na taarifa ya kujiua, nikaamua sasa kwamba okay, kumbe kila kitu kinapita. Sijui unanielewa. Kwa hiyo najivunia hicho kwa sababu naamini kwamba nyimbo zangu zinaenda mbali, zinagusa maisha ya watu wengi tofauti, Wakristo ambao sio Wakristo, zimebadilisha maisha ya Watanzania, lakini pia hata ambao sio Watanzania. Ni kitu ambacho najivunia sana. Lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu sauti yangu ni ile ile, haijabadilika. Najivunia kwa hilo. Nyimbo za dini kwanza ni neno la Mungu. Neno la Mungu linasaidia pia. Unajua kama neno la Mungu likiondoka kwenye mioyo yetu, lazima pawe na mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo kitu kikubwa kwa sisi ambao ni waimbaji au wasanii wote, ni vizuri tunapoimba nyimbo tuhakikishe kwamba zile nyimbo zinawajenga watu, zinaijenga jamii, zinabadilisha maisha. Yaani nyimbo zetu zisitumike kwenda kumomonyoa yale maadili, bali kuimarisha maadili. Mimi ni mwimbaji mzuri na ni mwimbaji ambaye ninajiamini. Yaani unajua kuna wakati hauhitaji kusifiwa, unahitaji kujisifia we mwenyewe. Kwanza ujikubali kile kitu ambacho unakifanya. Mimi naujua uwezo wangu, nafanya vizuri sana, ila tu ni wakati na nyakati za Bwana zikifika, lazima ukubaliane na hali hiyo. Wategemee vitu vizuri. Nyimbo ambazo nimefanya sasa hivi ni nyimbo nzuri sana sana, na kuna wakati nilikuwa naimba studio, hata producer alikuwa anashindwa kwa sababu mimi mwenyewe ninayeimba napata hisia mpaka nashindwa kuimba. Kwa producer leo unamwona kabisa kwamba ameshindwa, inabidi tutulie kwanza, tu take time, tuache uwepo uende, afu baadaye tuendelee kurekodi.
Uwepo wa Mungu.
Kwa hiyo ninaamini kwamba kipo kitu cha tofauti ambacho Mungu anataka akifanye, sio tu kwangu, lakini hata kwa maisha ya watu wengine ambao watakwenda kuzisikiliza hizi nyimbo.
Kwa majina naitwa Mwalimu Ezekiel Elfas Molel. Mimi ndiye manager wa Dada Flora Mayala kwa sasa hivi, na management team yake kwa sasa hivi iko jijini Mwanza, na mimi pia ni mmiliki na mkurugenzi wa shule zinazoitwa Blessing Model Schools primary pamoja na sekondari, ziko jijini Mwanza, Nyasaka pale. Kwa sasa hivi huyu haitwi Madam Flora Mbasha, no. Kwa sasa hivi anaitwa Dada Flora Mayala, ndio jina lake halisi, anaitwa Dada Flora Mayala, ndio jina lake kwa sasa hivi. Ndugu waandishi wa habari, tumewaita mahali hapa kwa ajili ya kuwaletea kazi nzuri ambazo zinafanywa na Dada Flora Mayala. Kwa sasa anafanya kazi nzuri sana, na kwa sasa hivi amerejea kuimba nyimbo za Injili ambazo ndio kazi yake na ndicho kipawa kikubwa ambacho Mungu amempatia. Kwa ndugu waandishi wa habari, tutegemee mambo mazuri. Wale mashabiki wote na wale wote wasikilizaji wa nyimbo za Injili Na Watanzania wote kwa ujumla, nataka niwatangazie na niwahakikishie kwamba kuna kitu kizuri sana kinakuja mbele yetu. Dada yetu ametengeneza video nzuri sana ambayo haijawahi kutengenezwa na msanii yoyote hapa Tanzania, awe msanii wa nyimbo za kidunia au za gospel. Hii ndio nyimbo ya kwanza ambayo ni bora kabisa, ambayo imetengenezwa ikisimamiwa chini ya director. Tumemleta director kutoka Dar es Salaam, Yotham Yoba, ambaye ni mtu mkubwa sana Tanzania hii katika kazi hizi za kutengeneza. Lakini pia tumetumia studio ya maana, studio bingwa kabisa, inaitwa Justin Ryder producer, ambaye ni producer mzuri sana, anafanya kazi nzuri sana hapa Tanzania. Tumetengeneza nyimbo nzuri ambayo itagusa maisha ya Watanzania wote. Nyimbo ambazo Madam Flora, Dada Flora amezitengeneza ni nyimbo za maana sana. Ni nyimbo ambazo zinagusa maisha ya kiroho ya watu. Ni nyimbo ambayo inagusa Watanzania na wanajamii. Lengo kubwa ni kwa ajili ya kuwaleta watu wengi, vijana wengi wa Tanzania waweze kumjua Mungu na kuachana na maovu ya kila namna. Kwa hivyo naomba niwaambie waandishi wa habari, tegemeeni kitu kizuri wiki ijayo kuanzia tarehe 9 mwezi wa 4 2025. Tunategemea kuachia video kali sana pamoja na audio nzuri ya hali ya juu. Watanzania, tegemeeni mambo mazuri kutoka kwa dada yetu Flora Mayala. Ameguswa na Roho Mtakatifu, na nyimbo ambazo ameziimba ni za ufunuo wa Roho wa Mungu. Ni nyimbo ambazo zitabadilisha maisha ya watu. Ni nyimbo ambazo zitagusa maisha ya kila Mtanzania ambaye anaweza kuwasikiliza. Kwa hiyo naomba niwakaribishe Watanzania wote na ndugu jamaa na marafiki na wapenzi na mashabiki wote wa nyimbo za Injili. Tafadhali naomba tuifuatilie, kuna kitu kizuri ambacho kinakuja mbele yetu. Nataka niwaambie wasanii, kuna tofauti kati ya wasanii na watumishi wa Mungu. Flora ni mtumishi wa Mungu. Msanii ni mtu ambaye ni muongo muongo, msema ambaye hajakaa sawa. Lakini huyu ni mtumishi. Lakini cha pili, huyu dada ana karama. Kuna deposit, kuna karama ambayo Mungu ameweka ndani yake. Nataka niwaambie ule wimbo ambao, hizi nyimbo ambazo ameziimba, mimi nikiwa studio nilikuwa natokwa na machozi, kwa sababu ni nyimbo ambazo zinagusa maisha ya watu, zinagusa jamii ya Watanzania. Ndio maana tukasema kwamba itasaidia paka mmomonyoko wa maadili watu waweze kukaa nao mbali. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu waandishi wa habari, huyu dada Flora Mayala ni mtumishi, ana kitu cha kimungu ndani yake. Na sisi kama kweli, sisi kama Watanzania tunaopendana, kama mtu ana karama fulani, ni kumwezesha huyu mtu afike mbali zaidi ya ile karama yake, afanye makubwa, na vijana wengi wanaweza kuinuka kupitia dada Flora Mayala. Sisi kama management, Blessing Management Team, ambao ndio timu ya dada Flora Mayala kwa sasa hivi, moja, tumejipanga kuachia video kali sana ambayo itagusa, italeta impact kubwa katika maisha ya Watanzania, katika ulimwengu wa mziki wa Injili na kwenye ulimwengu vile vile wa secular music. Kwa sisi kama management tunategemea kuachia hiyo video, lakini sio hapo tu. Hivi karibuni baada ya hapo, dada Flora ataendelea kutoa nyimbo zitakazoendelea kugusa maisha ya Watanzania, nyimbo mbalimbali zinazokemea mmomonyoko wa maadili, zinazowavuta na kuwarejesha watu wengi kurejea kwa Mola, kurejea kwa Mungu, kuja kumcha Mungu na kuachana na dhambi na mambo maovu. Kwa hivyo kwa sasa tumejipanga. Huyu hapa kwa sasa hivi kwa dada Flora Mayala, iwe jua iwe mvua, dada huyu atafanya mambo makubwa sana ya kutisha, kwa sababu tayari uko mkono wa Mungu ambaye kupitia sisi, kwa mkono wa Mungu kupitia sisi, huyu dada atafanya makuu, atafanya mambo mazuri sana. Niwaombe tu wa Tanzania, msikae mbali na vyombo vya habari. Kuna mambo mazuri sana ambayo dada anakwenda kuyafanya chini ya management ya Blessing Team. Tutafanya mambo mazuri kwa mkono wa Mungu. Na naomba niwaambie ndugu waandishi wa habari, kwa sasa hivi haitwi Flora Mbasha, anaitwa dada Flora Mayala.
Kwa sasa hivi anaitwa Dada FROLA MAYALA, mtumishi wa Mungu. Kwa sasa hivi Dada FROLA MAYALA, kwa msanii yoyote yule ambaye angetamani kuimba naye, moja, yuko tayari, kwa kuwa sina tuna management team. Kanisa lolote au watumishi wote wa Mungu ambao wanahitaji aje kuhudumu kupitia management ya Blessing Management Team, anaweza akapata fursa hiyo bila shida ya aina yoyote kwa kuwasiliana tu na sisi, kwa sababu kwa sasa hivi yuko tayari kwa ajili ya kumtumikia Mungu katika jukwaa lolote lile na katika fursa yoyote ile. Lakini pili, kuhusu yeye kushirikiana na wasanii wowote wale, yuko tayari. Tunataka tuwahakikishie Watanzania, hata kama kuna mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye angetamani kufanya kolabo, kuimba pamoja na Dada FROLA MAYALA, yupo tayari, ila tu vigezo na masharti kuzingatiwa. Tupo tayari kwa ajili ya utumishi. Na nataka niwaambie pia Watanzania, ole kwa ufalme wa giza, maana yule mwimbaji nguli wa nyimbo za Injili amerejea katika jukwaa hili, na safari hii Ibilisi apende au asipende, vijana wengi watakuja kwa Kristo kupitia nyimbo za Dada Flora. Vijana wengi watamjua Mungu. Watanzania wengi wataachana na maovu na watarejea kwa Mungu. Asante.
Kwa majina naitwa Yotham Lioba, ni director mkubwa East Africa hii, ni director wa gospel. Nimekuja Mwanza kwa ajili ya kushuti video za FROLA MAYALA. Anakuja kwa vingine sasa hivi, ana kazi mpya, album nimeshuti yote. Tutegemee kupata kazi nzuri zenye kiwango kikubwa kama anavyofanyaga za wengine. Hii ni zaidi na zaidi na zaidi. Nadhani kaa mkao wa kula.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.